Katika kipenga cha michezo, klabu ya Arsenali imekamilisha dili ya kumsajili kiungo Christian Norgaard miaka 31 akitokea Brentford kwa dau la pauni milioni 10 na nyongeza ya pauni milioni 2 baadaye baada ya pande zote kufikia makubaliano maslahi ya binafsi. Nyota huyo raia wa Denmark amekamilisha sehemu ya pili ya vipimo vya afya na anakuwa usajili wa tatu wa washika bunduki hao baada ya ujio wa golkipa Kepa Arrizabalaga na kiungo Martin Zubimendi wote kutokea Hispania. Arsenali wako tayari kutoa mchezaji kama sehemu ya mpango wao wa kumsajili kiungo wa kati wa Crystal Palace Eberechi Eze miaka 27, na wanaonekana kuwazidi kete Tottenham Hotspur katika msako wa mchezaji huyo wa Uingereza. Brentford wanataka pauni milioni 65 kwa ajili ya mshambuliaji wao Bryan Mbeumo miaka 25 baada ya kukataa ofa ya pauni milioni 55 na milioni 62.5 kutoka kwa Manchester United kwa ajili ya mchezaji huyo wa kimataifa wa Cameroon. Mshambuliaji wa Sporting wa timu ya taifa ya Sweden Victor Gyökeres miaka 27 yuko tayari kusubiri hadi mwisho wa dirisha la kusajili ili apate dili ya mkopo kwenda klabu nyingine barani Ulaya iwapo uhamisho wake kwenda Arsenali hautatimia. Winga wa Uingereza Jadon Sancho miaka 25 yuko tayari kupunguziwa mshahara ili ahame Manchester United kwenda Juventus, lakini klabu hiyo ya Serie A bado haiko tayari kukubaliana na masharti sasa. Nottingham Forest wanataka winga wa PSV Eindhoven na timu ya taifa ya Ubelgiji Johan Bakayoko miaka 22 kama mbadala wa Anthony Elanga miaka 23 ambaye anaelekea kujiunga na Newcastle United. Manchester United wanatarajiwa kupata pauni milioni 8 kupitia kipengee cha mauzo ya baadaye walichoweka walipomuuza Elanga kwenda Forest mwaka 2023. Forest pia wanafikiria Malaka Fofana, mchezaji mwenza wa Bakayoko katika timu ya taifa ya Ubelgiji ambaye ni winga wa Lyon mwenye umri wa miaka 20 na pia anahusishwa na Chelsea pamoja na Bayern Munich msimu huu wa kiangazi. Kocha wa Aston Villa Unai Emery anataka kumsajili mshambuliaji wa Barcelona Ferran Torres miaka 25 na yuko tayari kutoa pauni milioni 43 kwa ajili ya Mhispania huyo. Juhudi za Arsenali kumsajili beki wa Valencia Christian Mosquera miaka 21 zimesimama baada ya klabu hiyo ya La Liga kudai zaidi ya milioni 20 ili kumwacha nyota huyo wa kimataifa wa Hispania. Bayern Munich wamefanya mazungumzo na wakala wa Christopher Nkunku huku wakifikiria kufanya uhamisho wa mshambuliaji huyo wa Ufaransa kutoka Chelsea. Napoli wamewasilisha ofa ya pauni milioni 42 kwa ajili ya mshambuliaji wa Liverpool kutoka Uruguay Darwin Núñez miaka 26. Sunderland wako tayari kukamilisha dili ya kumsajili mshambuliaji wa Morocco Chemsdine Talbi miaka 20 kutoka klabu ya Club Brugge ya Ubelgiji. Atalanta wamekataa ofa ya pauni milioni 45.7 kutoka kwa klabu ya El Qadsiah ya Saudi Arabia kwa ajili ya mshambuliaji wa Italia Mateo Retegui miaka 26 wakihitaji pauni milioni 51.8. Na hatimaye Everton wanataka kumsajili kipa Marc Travers miaka 26 ambaye aling'ara akiwa kwa mkopo Middlesbrough kutoka Bournemouth msimu huu uliopita. Na hicho ndio kimekuwa kipenga cha michezo.